Ebana, mambo vipi? Basi msanii Harmonize ameendelea kuonyesha jeuri ya fedha alipokuja nchini Tanzania kutoka kunako viwanja vya Copenhagen nchini Sweden. Basi alipofika Tanzania aliamua kutuonyesha dhahiri kwamba yuko katika mjengo wake wa pale Kondegang Headquarters, na mambo ndivyo yalivyo katika nyumba yake Harmonize. Basi ni nyumba ambayo ni ya gharama kubwa sana, ukiangalia jinsi ndani kulivyo ni kwa kifahari. Hiyo ni sebule peke yake, bado vyumba ambavyo viko ndani ya nyumba hiyo, na bado pia nje ya nyumba hiyo kuna swimming pool, kuna sehemu tofauti tofauti za kuweza kuvinjari. Kumbuka Kondegang Headquarters ni nyumba ya ghorofa. Basi Harmonize yeye hapa yuko katika floor ya chini kabisa, wala hajapanda ghorofani. Lakini pia Harmonize jana alikuwa anatambulisha nyimbo yake mpya ambayo inaweza kutoka katika wiki lijalo, na nyimbo hiyo inaitwa Side Nigga. Ni nyimbo ambayo pengine inaweza kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia ya muziki nchini Tanzania, kwa sababu ni nyimbo ambayo yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba itakuwa ni nyimbo ya kuipindua Single Again, kwa sababu hakuna msanii aliyeweza kutoa nyimbo ambayo imetrendi zaidi ya Single Again nchini Tanzania. Basi Harmonize mwenyewe ameamua kutoa nyimbo nyingine ambayo inaenda kuizika Single Again na kuamsha hisia mpya za mashabiki wake wa nchini Tanzania na hata duniani kote. Kumbuka kwamba Harmonize kwa sasa anategemewa pia kufanya show zake mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania na ikiwemo nchi ya Nigeria, ambako huko kunaye rafiki yake anayefahamika kama Ruger ambaye alishirikishwa kwenye nyimbo ya Single Again Remix. Basi haya na mengine mengi ambayo yatakuja nitakuletea hapa kunako Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada, bye bye for now.